Mwenzako nimekutana naye huko ananiambia, "Oh, mimi na yule mtu na rafiki yake ni kama kunipa kazi kashanipa." Wewe unaumwa eh?
Sasa unakutambishia mimi lakini sijampa mtu yoyote kazi.
Una uhakika?
Yaani ni wale mimi na uhakika 100%.
Nakupa onyo kwa mara ya mwisho, nakupa onyo.
Sasa sikiliza basi mke wangu nikwambie, mbona unakuja juu sana? Sawa baby, nisikilize. Sawa, ile kampuni mimi nataka nikupe tu mafanikio. Sawa. Sasa unakuja juu juu sasa. Mimi ningekwambiaje? Sawa, umechukia?
Kaeni makini mpate jibu kamili.
Niangalie basi. Usichukie basi. Sawa.
Naipendea tamu tena ina nasa siishiwi yangu.
Mimi nataka nikupe siri kampuni. Ile kampuni inadhamini watu wao.
Raha nazozipata sina kumpata, nimeumisi utamu.
Tena si wadogo, ni wakubwa zaidi, yani ya wale waliowadhamini wewe.
Napoitaka unipatia, macho yangu naposikia,
Sasa nakudanganya? Mimi nakwambia kweli kabisa eh.
Ila nakupa onyo.
sukari tamu najivunia, nampa maksi mia kwa mia, napoitaka unipatia, macho yangu
Yaani nikisikia kampuni yangu imefilisika, hela zinapungua, baba nakuua.
Ila mke wangu ni mchana sawa, sijakataa.
naposikia, sukari tamu najivunia, nampa maksi mia kwa mia, wala sitoiachia.
Mafanikio kwa na sitakaa, yani wazo hilo sina kweli kabisa.
Mungu
Ila mwenzako
Yaani sina kabisa.
kanizawadia tena
muuni.
Sawa, mimi nakujua.
kanipendelea,
Ile kazi ipo vizuri tu. Wewe usihofu.
sio tu kuizoea, utamu umenikolea, ndo maana nimenogewa.
Sawa. Sababu sasa umekuja kwa juu juu, ningeniambia mwanzo mpaka mwisho. Sasa mimi mwenzako kiroho unaniweka kiroho juu.
Kapewa burudani, ukweli ananichanganya sana pale penzini, sijuti.
Naona shata chanika bwana. Ah. Mambo hayo mimi sitakaji bwana. Unatakiwa uje taratibu.